Omar,
Naam.
mimi nimekuita hapa na kukuita kwangu nahitaji ukweli wako.
Ukweli upo.
Kuna jamaa mmoja amekuja hapa na lengo lake la kuja hapa, kuna mtu ambaye anamuhisi anatembea na mke wake. Sasa na mimi bila ya kufanya jambo lolote nikaanza kumtizamira kwanza. Nilipoangalia katika chirolo changu nimekuona wewe.
Mimi?
Nimekuona wewe Omari ndiyo ambaye unahusika kwamba wewe ndio unatembea na mke wa mtu.
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Mbona mimi sijatembea na mke wa mtu yoyote? Eh?
Omari, mimi nadhani unajua ufanisi wangu wa kazi. Sawa? Mimi labda nikwambie jambo moja tu mwali. Wewe nadhani unajua uwezo wangu wa ufanyaji wa kazi.
Kweli.
Kwa sababu mambo yako wewe yote huwa mimi ndo nakutengenezea hapa, unakwenda huko nyumbani kwenu, unaenda kufanya yale ambayo unayofanya. Kweli si kweli?
Hiyo sadakta kabisa, nalielewa.
Si unajua ufanisi wangu wa kazi ninavyofanya.
Nafahamu.
Sasa huyu bwana amekuja hapa na nilipotazama kwamba wewe unahusika. Sasa unaponiongopera inakuwa kwamba huna uhakika na kazi yangu. Hebu naomba unieleze ukweli kabisa, usinifiche. Maana huyu jamaa alivyokuja na mambo haya mawili, huyo mtu anataka afe ama ikiwezekana ampeperuse kabisa akili yake.
Wala mimi kweli, wala mimi sijafanya. Kusema ukweli, mimi Muislamu, mimi sijafanya kitendo kama hiko. Wewe mimi ananisingizia. Ukweli ni huo, mimi sijatembea naye. Yaani ukweli ni huo. Yaani msimamo wangu utabaki ni huo, ukweli mimi sijatembea naye. Huyo labda na majungu yake tu binafsi. Mimi hapana. Hapana, kwa mke wa mtu mimi hapana.
Sawa, ila mimi nataka nikupe nafasi ya mwisho ya kwenda nyumbani kwako ukashauriane na halmashauri ya kichwa chako, utafakari kwa kina kama unahusika ama hauhusiki. Na kama ni kweli unatembea na mke wa mtu, basi mimi nakuomba uachane nalo hilo jambo. Mke wa mtu ni sumu. Ingawaji vijana wa kileo mnasema kwamba kama ni mke wa mtu ni sumu, basi mimi ni maziwa. Sasa mimi sitaki tufike mbali. Nadhani unajua ufanyaji wangu wa kazi, familia yako inajua
Kweli.
uwezo wangu wa ufanyaji wa kazi. Sasa sitaki hili swala tuje tukalaumiana. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa, lakini mimi msimamo wangu upo hapo hapo. Bwana, mimi sijatembea naye kabisa mke wake.
Basi sawa.
Kweli.
Bye.
Sawa bwana.
Bye. Wanadamu. Yaani mwanadamu anafanya majambo alafu yeye bado anaendelea kuwa na msimamo.